Sasa tulivyoingia RUWASA sasa ni katika miradi mikubwa ambayo sema tunaishikilia kwa nguvu zote, ukiacha Nyamtukuza pamoja na huu. Tunashukuru kwanza sasa hivi kwamba sasa hivi hivi vijiji vitano vimeanza kutoa huduma. Sisi kama RUWASA nafikiri tunajitahidi sana kuhakikisha kwamba tunaukamilisha mradi in time kwa hali ilivyo. Na
Kwa tarehe hiyo ambayo amesema, tarehe hiyo
yes. Tuna banana na mkandarasi, lakini agreement yetu ndio hiyo. Asipokamilisha on time inabidi sisi take charge kama RUWASA kama tulivyofanya wakule. Tunawashukuru wenzetu wa TANESCO kwa sababu changamoto kubwa ilikuwa ni transformer kwenye vijiji vilivyobaki. Vijiji vyote vinavyobaki vinategemea booster station ile kule. Sasa from October mwaka jana, as of now we are talking of karibia ule mwaka sasa. Malipo yamefanyika lakini transformer haijapatikana. Ndio changamoto kubwa ambayo tumeiona kukamilisha kwenye vijiji vile vingine. Sasa kama itafungwa, kwa hiyo maana yake ni kwamba hata majaribio sasa ya kupeleka maji kwenye maeneo haya na yenyewe itakamilika.
kuliundwa tume ya kitaifa kupitia miradi yote ya maji nchi nzima, ya maji vijijini, na huu mradi ni mmoja wa mradi ulikuwa unaonyesha changamoto kubwa sana hasa za kiusanifu na shughuli including hayo ya kubadilisha source, ya kubadilisha supply na supply na kadhalika kadhalika. Kwa hiyo nimefanyika, bahati mbaya sijui ni nzuri, wakati ule mimi niliteuliwa kuwa ndo mwenyekiti kabla ya RUWASA haijakuwepo, nilikuwa mwenyekiti wa kamati hiyo. Kwa hiyo niliwasikia leo, nimefarijika sana kuona tofauti kubwa tangu tulipotoa ile ripoti. Hii ni mradi mmoja ambao ulijitokeza sana, na ndio maana haya majina nayataja kirahisi rahisi. Niwashukuru sana, na kama mnategemea kuumaliza mwaka huu, hii kwa kweli itakuwa ni jambo zuri sana. Niwaahidi kwamba sisi kama bodi tutawapa ushirikiano, na bahati nzuri haya matatizo ya umeme kama transformer imekuja, hii nadhani itakuwa ni relief kubwa.